Majonzi limetanda katika shule ya msingi ya Nyamare huko Bonchari, kaunti ya Kisii baada ya mwanafunzi wa darasa la pili kugongwa na gari na kufariki. Inaarifiwa kuwa mtoto huyu alikuwa ametumwa nyumbani kuleta karo ya shilingi 60 na mwalimu mkuu wa shule hiyo. Mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 6 alifariki papo hapo baada ya kugongwa na gari linalodaiwa kuendeshwa kwa kasi. OCPD wa eneo hilo Charles Muchinji amesema msako wa gari hilo na dereva wake umeanzishwa huku wazazi wenye hasira wakiandamana hadi shuleni kumfurusha mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Mtoto alikuwa anatoka kwa shule, mtoto wa miaka 6, na mtoto anasoma grade 2. So alikuwa na cross barabara, bahati mbaya amegongwa na gari ambaye ni hit and run. Hiyo gari imetoroka, but we are pursuing it kwa sababu hakuna mtu alikuwa karibu kuchukua namba, but tunapursue hiyo gari, tutatumia vyombo yote ya serikali tutafute hiyo gari. Tumekuwa na tension kwa shule, parents wa mtoto na wa hiyo area yote wameleta shida kidogo, hawakufurahia kwa sababu inasemekana kulingana na information tumepata, mtoto alikuwa amefukuzwa shule kwa sababu ya 60 shillings na ni mtoto wa miaka 6.
Kusema ukweli, hii mwalimu headmaster kila wakati anatumanga watoto, iwe ni mahindi, iwe ni maharagwe, iwe ni shilingi 60, na hivyo ni vibaya sana. Inastahili mwalimu aite committee, wazazi wakuje, kwa sababu lami iko hapa, inastahili kuwekwa bumps ili watoto wetu walindwe vizuri.